Kuhusiana na vijana, sera ya vijana ya mwaka 2007, kwa sababu tuna vijana wa kike na vijana wa kiume, si ndio? Na ukizungumzia kijana, ukifuata UNO, Umoja wa Mataifa unazungumzia kijana anaanzia miaka 16 mpaka miaka 24. Sawa? Lakini Jumuiya ya Madola inamzungumzia kijana miaka 16 mpaka miaka 29. Lakini sisi wa Tanzania tunasema kijana ni yule mtu mwenye nguvu kuanzia miaka 16 mpaka miaka 30 na ngapi? 35, si ndio? Hiyo ndio kijana. Sasa serikali kuweza kumwezesha huyu kijana kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii imesema huyu kijana ambaye ni bodaboda, huyu kijana ambaye ni mamalishe, huyu kijana ambaye ni machinga, sawa sawa, anapaswa kukopeshwa na nani? Na serikali. Na serikali inapomkopesha kijana, haimkopeshi kijana wa Dar es Salaam, machinga wa Mwanza, machinga wa Moshi, lakini ni pamoja na kijana na machinga wa Kitembe. Tunaelewana? Ndio bajeti ya serikali inavyozungumza. Kwa mfano saizi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii imepeleka bilioni 18.7 kwenye benki ya NMB ili iweze kuwakopesha vijana hawa bodaboda, vijana mamachinga, vijana mamalishe ili waweze kufanya biashara zao vizuri. Na ili uweze kufanya ile biashara upate mkopo wa NMB na riba ya 7%, lazima uwe na kitu kinaitwa kitambulisho cha machinga. Sawa sawa? Tunasema vile vitambulisho vya wafanya biashara. Ukipata kile kitambulisho cha mfanyabiashara, wewe una biashara yako ya bodaboda. Kile kitambulisho cha mjasiriamali. Sasa hivi kinakuja, kile kilikuwa kinakuja hakina picha. Ile sasa hivi kinakuja na picha yako. Unaanza kusajili jina, nini, NIDA, kila kitu. Yaani sisi na sisi tuweze kuamka na sisi kuzitafuta. Lakini ukiachilia hiyo, lakini serikali bado imeagiza halmashauri zote ambazo sisi tuko halmashauri ya wilaya ya Rorya, kata ya Kitembe, tuko Rorya, kuwapa mikopo ya vijana asilimia 10 10, ile tunaipata baada ya kuunda vikundi vya vijana. Sasa ukisema mimi nataka kuunda kikundi changu cha vijana, kwamba sisi vijana wa bodaboda tuna mradi wa usafirishaji, lakini pia tuna mradi mwingine unaotuzalishia nini? Kipato. Mnakusanyika kwa pamoja, mnaunda kikundi, mnaenda halmashauri, mnapewa nini? Mkopo. Tunaelewana? Hii ni mikopo ya asilimia 10. Lakini mikopo pia iliyopo kwenye bajeti nayo ipo ya riba nafuu ya 7% kutoka benki ya NMB kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tunaenda kwenye ile mikopo inayotolewa na serikali kwa riba nafuu, inakufanya wewe unafanya ile biashara yako unakuza. Kitu niliowaiteni hapa ili tukikutana jioni tunacheza pool, tunacheza pool na watu wenye hela, tukanufaika na hizo pesa anazozitoa Mheshimiwa Rais. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo bajeti ya mwaka huu imeongeza nguvu sana kwenu. Ile tunaita ni bottom up economy, eh? Uchumi unaojengwa kuanzia chini kwenda.